Jinsi ya kupata dola milioni 10 kutoka kwa yai moja. Hii ni shindano la kupikia duniani. Mshindi atapewa dola milioni 10, lakini kijana aligundua kuwa jiko lake lilikuwa limevunjika na majaji walikuwa karibu kuja mbele yake. Kijana mwenye busara alitoa kitabu chake cha kupikia na kukitumia kama chanzo cha moto. Mwishowe alimaliza kupika kabla ya majaji kufika. Majaji walimwona kijana akitumia kitabu kama chanzo cha moto. Anasema wapishi bora hujua kila mara jinsi ya kubadilisha, na kijana alifika fainali kwa ujuzi wake bora wa kupikia. Wanahitaji kutengeneza vyakula vizuri zaidi kwa tambi. Mshindani wa kwanza alitambuliwa na majaji, lakini alifutwa kwa sababu ya nywele. Wakati majaji walipomfikia mshindani wa pili, waliuliza kama anadhani tambi zake zina kitu kinachokosa, lakini alisema tambi zake zilikuwa kamili. Jaji alilazimika kuchukua bakuli la tambi na kuzionja. Alimtazama jaji kwa ujasiri, lakini wakati jaji alipoweka bakuli la tambi chini, alikumbuka kuwa alikuwa amesahau kuweka visu vyake. Mwishowe, jaji alimfikia kijana aliyetengeneza buns. Aliwakumbusha vijana kuwa shindano liliomba tambi, lakini alipotazama kwa karibu, aligundua kuwa lilikuwa buns lililofanywa kwa tambi. Alipoweka buns kinywani, alisimama kwa kufadhaika. Ilikuwa chakula kitamu zaidi alichowahi kula. Kijana amemaliza kupata dola milioni 10 kwa yai.